Unapomsikia mtoto anatukana sana, yale matusi mafunzo yake ni pale pale nyumbani. Ukimwona mtoto ni muongo, mwalimu wake ni mama au baba. Ukimwona mtoto ni mkweli, mwalimu wake ni baba au mama. Ukimwona anasoma soma Qur'ani, anaswali swali, anafunga vizuri, yote anayoyafanya ujue tarbiyatul haqiqiyyah min albayt alladhi yatarabba fi, pale pale nyumbani ndio kila kitu. Sasa niambie vijana wetu namna walivyo mitaani, hali yao inaakisi hali ya wazazi nyumbani. Bwana mmoja ananihadithia, anasema yeye alikuwa mwalimu madrasa. Sasa alikuwa ana mwanafunzi wake mmoja amenyoa kiduku au box, inaitwaje ile, kibaloteli. Akamwambia mwite babako, maanake kila siku anakuja vile, je, amshtakie. Baba akawa haji, hata akiitwa haende. Siku moja akafanya ziara mwenyewe kumtafuta babake ili akamshtakie. Anasema alipofika kwa babake akamkuta ile ya kwake ni kubwa kuliko ya yule mtoto. Unasema mwalimu, ustadhi, nasikia unanitafuta, karibu, unasemaje? Nilikuja tu kidogo kuwasalimia. Maana hakuuliza tena, hakutaka tena mbona mwanao anakuja vile na nini. Sasa baba mwenyewe hali hiyo. Nasema idha kana rabbul baiti bitabli dariban fala talum as-sibyana ala raqs. Ukimwona baba anapiga ngoma, ukiwaona watoto wanacheza usiwalaumu. Sasa wewe kama baba mzuri unatakiwa ile from the grass uanze kumteach, sio kumcheat. Kumtreat mtoto wako namna ya ulimi wake unyooke katika kusema ukweli, na umchape, umtishe, umfundishe kwamba aliposema uongo alikuwa amekosea sana, mpaka adiriki kwamba aone nyumbani kwetu kumbe kusema uongo ni jambo kubwa sana. Sisi wazee waleaji tunalea, tumewafundisha watoto wetu kwamba kusema uongo ni kawaida, ndio maana wanatudanganya mpaka sisi, ndio maana wanaleleka hivyo. Mwisho wake watoto hawatufai sisi tu, watoto ni wa jamii, wanaidanganya mpaka jamii, na kwa kila pahali sasa ni uongo kwenda mbele. Unafikiri mtoto ni wako tu? Mtoto anawafaa watu wote. Akikudanganya wewe atawadanganya watu wote, atakwenda mpaka ikawa kila kitu sasa cha uongo uongo, athari yake itarudi kwako. Basi tunatakiwa kama Waislamu maradhi haya tuyatafutie tiba, tuwe wa kweli sisi wenyewe kwanza, tuanze kubadilika ile tabia ya kudanganya danganya, kuwadanganya watu na kuwafitinisha watu na kuwafisadisha watu kwa kutumia uongo, na kufanya biashara kwa kutumia uongo, na kununua na kuuza kwa kutumia uongo, kuozeshana, kuoana, mpaka ukitaka kumuoa mke wako unamdanganya, mimi nina nyumba bwana Kariakoo. Unaenda unaonyesha nyumba ya jirani. Siku ya harusi watu wanataka kwenda kutandika na kufunga pazia, naambia nyumba iko kwenye marekebisho na nyumba kule Buguruni. Wewe umeanza kuingia katika ashrafu shay'in fi haya kama ndoa kwa uongo, utaendelea kudanganya hivyo hivyo mpaka lini? Ndio maana uongo wanafunzi, uongo walimu, uongo wazee, uongo wanawake, uongo kila mmoja imekuwa uniform sasa. Lakini wallahi tukibadilika, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atatubadilisha, kwa sababu mwenyewe anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu. Maadamu nyinyi mmeamua kuwa waongo, mnakwenda wali matawala, nendeni huko huko amuone sasa mwisho wake itakuwaje. Fitna kubwa itatokea. Lakini mkiamua kubadilika, Allah atawabadilisha.
Anzeni kubadilika na mubadilike nyumbani kwenu. Anza na watoto wako, anza wewe na mke wako, anza wewe na ndugu zako, anza wewe na wazazi wako. Wajirani nao watadiriki kuona kwamba kumbe jirani zetu hawapendi kudanganywa, wanaishi katika ukweli, nao watabadilika. Utatahamaki Temeke yote imebadilika, utatahamaki Dar es Salaam yote inabadilika, utatahamaki ulimwengu unabadilika kupitia mafunzo maalum ya watu kubadilika. Huwezi tu ukafanya kitu hivi hivi tu sudfa, lazima udhamirie. Kama unataka kuruka lazima ujiandae, uonyeshe kama unataka kuruka. Unataka kwenda uanze kwa hatua moja. Mabadiliko ni lazima yaanze.